It's now clear that some leaders in this country, in the hope that they'll walk the journey of adventure, will zone off this country. So that when you're going to certain parts of this country, you have this feeling that I'm away from Kenya or I'm away from home. Mr. Speaker, the senator of Homa Bay is not a security officer. If there were security challenges in that area, the security organs would have alerted Parliament and discouraged Parliament from sending the committee to that place. Mr. Speaker, I say this in all honesty. I personally, Mr. Speaker, was in Homa Bay to mourn with my younger brother when my former colleague Otieno Kajwang' died. And my brother will know that when he brought this statement, I wrote on the statement because I know the importance of that petition. Mr. Speaker, I'm risking pointing a finger at my colleague, knowing that even as late as today, the deputy governor of Kisumu, the Honorable Matthew Owili, has assembled youth who have stormed a function chaired by, Mr. Speaker, I'm on a point of order. You will speak. I'm not discussing you. I'm not discussing Owili. I'm stating a fact. Take it easy. This pride of yours will take you nowhere. Kenya is too big. Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir.
Continue, Senator.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, the head of the Communications Authority presiding over a World Bank Food Awareness Day, his function has been attacked by the deputy governor who pushed their youth so that it looks, and he was saying, we are preparing for Monday. They want to give the impression, Mr. Speaker, that that part of Kenya is not governable. It is a lie, and to suffer the consequences of this misadventure, this petition should be dismissed. We want to spend time carrying out serious business. And I want to appeal to leaders from this region that they should give the people of that region an opportunity to enjoy government services. Mwache hii mchezo yenu. Kwendeni kabisa. Now you can speak.
Wait, I'll give an opportunity to everyone to speak. I think I have, everybody has requested on a point of order, so let's hear on everybody. Senator Nderitu.
Bwana Spika, nashukuru kwa kunipa fursa, na mimi ni mwanakamati wa kamati ya usafiri na mawasiliano, Bwana Spika. Na ni vizuri Bwana Spika ni
Senators, can we please hear the speaker to... Senators, order, order, senators. Senators, order. Senators. Senators, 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 please take your seat. Senator Kajwang', please take your seat. Senators, please let us hear. Let us, senators, Majority Whip, Majority Whip, Majority Whip, Majority Whip, Majority Whip. Senator Eddy, Senator Eddy, Senator Eddy, and Majority Whip. I will give an opportunity to everyone to make their point of order. So please, let us hear Senator Nderitu so that he can finish. Senator Sifuna, Senator Kajwang', I'll give you. Senator Kajwang', I see you have made a request to make a point of order. I will give you an opportunity.
so that you can reply to him. So please let us allow Senator Nderitu to finish so that I can give other senators an opportunity to also make their point. Senator Nderitu, please.
Bwana Spika, ukisoma kitabu Bwana Spika, ni vizuri ijulikane ya kwamba viongozi ama mashujaa huchipuka wakati kuna janga, na wakati huu kuna janga. Bwana Spika, nilikuwa nikisema ya kwamba mimi ni mmoja wa kamati hii ya uchukuzi na mawasiliano. Bwana Spika, tulipata ujumbe kutoka kwa senator wa kutoka Homa Bay akisema ya kwamba dua lile ambalo lilikuwa limeombwa na sisi tulikuwa tumejitayarisha kuendelea na haya maneno kwa sababu ya muda uliowekwa, lakini akatuambia kunaweza kuwa na mvutano, vurugu, na ni vizuri kwa sababu hakutaka tujipate katika hali ya sintofahamu wakati tutakapofika huko. Lakini Bwana Spika, tumekuwa kila wakati tukisema kwamba tutatembea pale, kunakuwa na sababu ambayo inatuzuia kufanya kazi yetu. Bwana Spika, hata ijapokuwa anasema kutakuwa na maandamano, Bwana Spika, na nataka kukubaliana na kiranja ya walio wengi ya kwamba seneta rafiki yangu Kajwang', yeye si afisa wa usalama, yeye hafanyi katika idara ile. Kwa hivyo na ijulikane wazi, hakuna seneta yoyote hawezi kuzuia kufanya kazi yake ya uangalizi na mtu yoyote. Na kumbuka ya kwamba Bwana Spika, seneti iliyopita waziri wa usalama Matiang'i alikuwa amesema ya kwamba hatutakwenda Laikipia kwa sababu kuna hali ya kutokuwa na usalama na hatupaswi kwenda huko. Lakini Bwana Spika, tukasema liwalo na liwe. Na mkumbuka, nataka kumpongeza Seneta Wetangula. Alisema ya kwamba seneta hawezi zuiwa kufanya kazi yake, hata kwenda kuangalia zile sehemu ambazo zina shida ni kazi yake. Bwana Kajwang', mimi nilitaka twende huko Mbita Mfangano tuone kama maandamano yamefanywa kama vile ambavyo ungelivyotaka. Hiyo ni kazi yetu Bwana Spika, kwa sababu tunataka kwenda kufanya kazi yetu na hatuwezi tukazuiwa. Na Bwana Spika, nataka kumpongeza mwenyekiti kwa sababu kama hatungelifanya hiyo kazi yetu na muda unaendelea kuyoyoma, tungekuja sisi kama kamati kukemewa na kukejeliwa ya kwamba hatufanyi kazi yetu. Mwenyekiti wetu alikuja kusema ya kwamba muda uliotupa Bwana Spika, kwa sababu ulituambia tuna siku 60 na muda unaendelea kuyoyoma Bwana Spika, hatuwezi kaa kitako alafu baada tunapokuja hapa katika seneti hii kuzomewa. Hapo ndio wakati tunasema ya kwamba seneta alituambia kungekuwa na mvurugu na mvurutano, kwa sababu yeye alituambia katika mtandao wa kamiti yetu. Kwa hivyo vile mwenyekiti alikuwa akifanya ni vile ambavyo inapaswa kufanywa Bwana Spika, na tumekuwa tukisema hayo, na nakumbuka Senator Kajwang' akinipongeza nilipokuwa mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi ya kuniambia nilikuwa kila wakati naleta ripoti ya vile kamati inavyoendelea. Lakini Bwana Spika, tulipokuwa tukiwasiliana katika ile kamati Bwana Spika, nakumbuka Kajwang' mwenyewe hakuwa katika kamati, na kulingana na vile anavyosema Bwana Spika ya kwamba hakujulishwa na hakuulizwa, hiyo kwa niaba ya kamati yetu, kwa sababu mimi ni mwana kamati, nachukua ile jukumu, na kwa niaba hiyo naomba msamaha, kwa sababu kuomba msamaha haionyeshi unyonge, inaonyesha uongozi Bwana Spika. Na ni vizuri wakati mwingine sisi kama viongozi kukubali makosa. Ikiwa tumefanya makosa, tunaomba msamaha Bwana Spika, haionyeshi unyonge, na ndio tuweze kuendelea Bwana Spika. Kwa hivyo dua lile Bwana Spika, dua lile Bwana Spika.
Senator Nderitu, please conclude.
Bwana Spika, nizuie kutoka kwa huyu kiongozi. Bwana Spika, nizuie, sijamaliza Bwana Spika.
Senator Eddy, you will get an opportunity, let him conclude.
Bwana Spika, Bwana Spika, Bwana Spika, Bwana Spika, nizuie.
Please, Senator Eddy, Senator Eddy, you will speak. Can he conclude? He's on a point of order and you want to make a point of order. So let him conclude. What is it, point of information? Is it a point of information?
Bwana Spika, Bwana Spika, Bwana Spika,
Please conclude, Senator Nderitu.
ninaweza kuongea kuhusu seneta aliyoko katika nyumba hii kwa sababu ana fursa ya kujitetea Bwana Spika. Yule ambayo siwezi kumwongea Bwana Spika, si kuongea kwake kwa ubaya, ni mwenye kamati. Nikasema Bwana Spika, huyu seneta ni mgeni Bwana Spika, hana uzoefu.
Hana uzoefu, Bwana Spika, wa kujua sheria, kanuni za bunge.
Please, please conclude.
Bwana Spika, najua hana uzoefu wa kujua kanuni za bunge.
Asante.
Bwana Spika, chukua fursa hii upeleke hawa maseneta wageni ambao hana uzoefu, Bwana Spika. Ninasema vizuri, hana uzoefu na ni vizuri ijulikane kwa sababu hana uzoefu, Bwana Spika, kwa sababu ile naongea kuhusu haongei kwa sababu anajua sheria, anazifahamu na anazimenya.
Senator, nakuomba umalize.
Lakini ukitaka kujua, Bwana Spika, ukitaka kujua ya kwamba debe tupu, Bwana Spika, haliwachi kutika debe tupu, Bwana Spika. Na ndiposa sasa unasikia debe tupu bado linaendelea kutika, Bwana Spika. Na ni vizuri tuseme ukweli, Bwana Spika. Bwana Spika, muangalie Seneta Kajwang' tunayeongea kuhusu, amenyamaza tuli kwa sababu ananielewa, Bwana Spika.
Senator, asante Senator, wacha tu.
Kwa hivyo, Bwana Spika, ninasema hivi, Bwana Spika, ya kwamba tunamuomba msamaha kwa sababu hakujulishwa.
Umemaliza, asante.
Mimi nikiwa kama mwanakamati na nikasema vizuri. Na Bwana Spika, mimi niko katika hoja ya nidhamu, Bwana Spika. Niko kwa hoja ya nidhamu, Bwana Spika. Niko kwa hoja ya nidhamu. Na Bwana
Senator Nderitu.
Spika, kwa hivyo sisi Okay, kwa hivyo Bwana Spika, mimi ninasema hivi, mwenyekiti wa kamati amefanya vilivyo kwa kuleta ripoti hii ndio iweze kujulikana wazi ya kwamba sababu ya sisi kama kamati ya kutoweza kwenda hapo Mfangano.
Senator Nderitu, nakuomba umalize.
Hiyo ndio sababu. Na tena tumeomba msamaha kwa seneta. Lakini Bwana Spika, debe tupu.
Asante Senator. Asante Senator. Senators, please allow me. Senators, Senator Eddie, please sit down. Sit down. Please allow me to call on Senator Kajwang' to make his point of order because he has been mentioned several times. I am jumping the queue for that purpose.
Mr. Speaker, I wish that debate on this matter could be truncated and terminated because, Mr. Speaker, I think this is a wrong use of the standing orders. My biggest reservation, even though Senator Lelegwe has informed me there was a meeting in the morning, which I apologize I did not attend. When a chair comes to this house and makes a statement that mentions adversely, the courtesy is to alert the senator that I am going to read a statement, and that statement you have been mentioned, and this is the content of the statement. He does not have to do it, but that is the courtesy that has guided this house for the last 10 years. Mr. Speaker, my request to the chair of the Roads Committee needed one of two answers, yes or no. If the chair feels I am not well trained in matters of security and intelligence, then he had the option of taking the committee to Homa Bay. But if the chair thinks that the views of the local senator and the person who brought the petition before the House deserve some consideration, Mr. Speaker, I would have expected that the chair would have engaged me and would have told me that I'll be reporting to the House on this matter, and this is a kind of prayer that I'm going to make. And Mr. Speaker, I have no problem in the report that the chair has given the House. My biggest concern is at the conclusion of that report, that my constant postponements and constant postponements, this is the second time. And Mr. Speaker, Senator Lelegwe says more than twice, this is the second time I am requesting the committee to consider going to Homa Bay. Mr. Speaker, if the chair believes that my concerns are idle, if the chair believes that my briefs around intelligence and assessment of the political situation in Homa Bay this week is irrelevant, Mr. Speaker, then let the chair take the committee to Homa Bay. Let the chair take the committee to Mfangano. In fact, Mr. Speaker, this matter should have never come to the floor of the House to be discussed in this manner. And Mr. Speaker, in as much as my colleagues want to comment on this, I want to urge you to rule so that we close this matter and we don't fall into the trap of discussing a fellow senator adversely without notification, Mr. Speaker.
Senators, should I follow seniority and allow Senator Madzayo to make a point of order?
Mr. Speaker, hebu angalia 104. Mnaangalia hiyo. Mr. Speaker, jambo la kwanza, mimi pia ni memba wa hiyo kamati, na hiyo habari ilipokuja, ilipoletwa, mtu wa kwanza kupinga kusema ya kwamba hatuwezi kuruhusu kumuongea mwenzetu ambaye ni senator ndani ya kamati, ikiwa tuko pale na members of staff na watu wengine kutoka sehemu zingine za Kenya. Bwana Spika, ni jambo la kusikitisha sana. Bwana Lelegwe alikuwa hapo na Bwana Kinyua alikuwa hapo, hawa maseneta wenzangu.
Senator Madzayo, would you like to be informed by Senator Lelegwe?
Na no, I don't want to be informed. Sitaki kujulishwa.
Continue.
Kwa hiyo utasema, utapata wakati wako utasema. Kama mimi nikiongea fanya heshima. Yeah. Bwana Spika, katika kanuni zetu za kudumu kipengele cha 101 katika sheria ya 4 katika sheria ya 4 inasema ya kwamba, na pengine Bwana Spika ungenisikiza vizuri, seneta hatatoa kisingizio. Nataka unisikize vizuri Bwana Spika. Seneta hatatoa kisingizio kuhusu seneta mwingine yeyote au bunge wa wabunge la taifa isipokuwa kwa hoja mahususan ambayo arifa yake imetolewa angalau siku 3 kabla ya hoja ya kujadili mwenendo wa mbunge au seneta huyo. Bwana Spika, ingekuwa heshima yani maseneta saa ile mimi nakuongea na wewe, wao wanaingia katikati ili usisikize vile mimi nasema. Kanuni hizi zetu ni kanuni za kudumu, na hizi kanuni ndio tunazofuata. Lakini leo maajabu ni kwamba mimi nilipopinga kwamba hatuwezi kuongea habari ya Kajwang', mwenyekiti aliyekuwa ameketi hapo kwa saa hiyo, hata shahidi akiwa ni Lelegwe na shahidi mwingine akiwa ni Kinyua, hii sheria imekiukwa. Na ni jambo la aibu kuona seneta mwingine anaweza mbele ya watu kutoka sehemu mbalimbali za taifa, ikiwa mimi naweza kusimama hapa na ndugu yangu wakili yuko hapa, alafu niongee juu yake kwa njia ambayo si sawa, ili Wakenya wengine wapate kujua. Mimi namheshimu sana wakili, namheshimu sana Lelegwe, naheshimu sana Kiranja walio wengi, na mimi sijasikia hata siku moja Kiranja walio wengi amefanya tabia kama hiyo. Kwa hiyo Bwana Spika, nafikiria kitu kizuri ingekuwa sisi hatuwezi kuingiliana hapa, tufundishana heshima. Yes. Asante Bwana Spika.